Zaidi ya wanafunzi 90 wanaotarajia kuelekea masomoni nchini Urusi kwa ufadhili wa masomo kutoka ubalozi wa nchi hiyo, ikiwa ni miongoni mwa fursa zilizofunguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa uratibu kituo cha utamaduni cha Urusi, ofisi za ubalozi wa Urusi nchini Tanzania, Bwana Boniface Asenga, akiwa katika kikao cha pamoja baina ya Global Education Link na Study in Russia kilichohusisha wanafunzi hao na kufanyika makao makuu ya ofisi za Global Education Link Dar es Salaam.
Urusi kwa miaka kadhaa hivi iliyopita imekuwa inatoa scholarship kwa wanafunzi kusoma fani mbalimbali. Kwa mwaka huu wa 2023 2024 Urusi imetoa nafasi zaidi ya 90 kwa Watanzania kwenda kusoma nchini Urusi. Tunaishukuru sana serikali ya Urusi, lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufungua fursa, ambapo ni mojawapo ya juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuifungua nchi. Kwa hiyo tunaona matunda yake, na kila mwaka Urusi kwa kushirikiana na Tanzania inatoa nafasi mbalimbali kwa wanafunzi kwenda kusoma nchini Urusi. Kwa mwaka uliopita Urusi ilitoa nafasi 50 na wanafunzi walikwenda kusoma. Mwaka ujao inshallah tunategemea nafasi hizi zitakuwa nyingi zaidi.
Aidha, Asenga amezungumzia fursa mbalimbali zinazopatikana nchini Urusi.
Fursa kama hizi zinatokea, watafute taarifa, wapate taarifa. Dirisha la scholarship kwa mwaka unaokuja 2024 2025 kwa Urusi linafunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 9. Tunaomba wote ambao wamaliza kidato cha sita wanataka kwenda kusoma degree yao ya kwanza au ambao wana degree tayari wanataka kwenda kusoma masters na wanataka kusoma PhD, basi tuchangamkie fursa. Ni fursa ambayo ipo, mtu anapata scholarship, analipiwa ada kwa 100% kwa miaka yote ambayo atasoma nchini Urusi. Kama tunavyojua, Urusi ni nchi kubwa, ni nchi ambayo teknolojia yake iko juu, kwa hiyo na elimu yake pia ipo juu. Ni washauri wote ambao wanatamani kusoma nje ya nchi wachague Urusi, kwa sababu ukiangalia katika fani mbalimbali madaktari bingwa kabisa hapa Tanzania wengi wao wamesoma Urusi, mainjinia na kadhalika. Lakini pia tunaona fursa zinakuja, tunaona Urusi inakuja Afrika, tunaona kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitembelea Urusi kwenye ile kongamano la Russia Afrika. Kuna wafanyabiashara kadhaa walikwenda pia kwenye kongamano hilo. Tunategemea kwamba fursa za uwekezaji pia Tanzania zitaongezeka.
Akizungumza na wanafunzi hao, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amewataka wanafunzi hao kuwa mabalozi wazuri kwa kuiwakilisha vyema Tanzania.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kishafanya kazi yake nzuri. Serikali imeshatengeneza diplomacy safi, ila information huna. Kwa mwisho wa siku tunapewa nafasi za scholarship, hatu apply kwa wakati kwa sababu hatuna information za kutosha. Tunanyimwa nafasi za kusoma kwa sababu tumekosea requirement. Lakini leo nyinyi mnakwenda, nyinyi mnaenda kuwa chachu ipi ya kusaidia kuongeza nafasi za scholarship kwa Watanzania wengine? Nyinyi tumia wewe nafasi yako, uwepo wako katika chuo hicho, omba nafasi za Watanzania wengine, kwa sababu government scholarship ziko za aina kadhaa huko nje. Kuna provincial scholarship ni jimbo, kuna university scholarship ni chuo, alafu kuna government central scholarship ni taifa. Inawezekana wewe upo kwenye ile provincial scholarship alafu ikaja huku. Si uondoke na statistics zenye kuonyesha jinsi gani wanafunzi wa Tanzania wanavyofaulu. Waambieni Watanzania wanafaulu kwa asilimia 99.43 A level wanafaulu. Waambieni nafasi za engineering na medical hatuna, vyuo vikuu ni vichache, kwa hiyo idadi ya wanafunzi wapo wa kutosha. Wao wanatafuta wanafunzi, waambieni wanafunzi wapo.
Robert John ni miongoni mwa wanafunzi 90 wanaotarajia kuelekea masomoni nchini Urusi kwa ufadhili wa masomo kutoka nchini humo kupitia ubalozi wake nchini Tanzania. Ni upi mtazamo wake katika fursa hii?
Nimepata bahati ya kwenda kupata elimu yangu ya shahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha RUDN mjini Moscow nchini Russia, Urusi. Kwa ufupi tu nilipata udhamini wa kulipiwa ada yote Na maradhi yote ambayo tunaita full funded, ambayo nalipiwa na chuo chenyewe katika shahada ya uzamivu uwanda wa madini, Masters in Mining Engineering. Global Link wamekuwa ni msaada mkubwa sana. Mara ya kwanza nilikuwa nasikia, lakini leo nimepata bahati. Kwa ufupi tu, amekuja ameongea mkurugenzi wa Global Link, katupa mambo mengi sana, lakini la kwanza ni kuenda kuiona fursa. Watanzania tuone fursa kwamba tunavyoenda nchi za nje tunaona fursa kwamba tuna uwezo wa kuwafanya wale waje Tanzania, waone vitu tulivyo navyo, wawekeze, na zaidi tunaweza sisi tukavifanya vitu vingi tukiwa kule, lakini vitu vya Kitanzania tukaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo la kwanza ninalojifunza ni kuwa balozi wa nchi yangu katika hiyo sehemu ninayoenda.
Wanafunzi hawa wanatarajia kuondoka nchini Tanzania kuelekea masomoni nchini Urusi mwezi Septemba mwaka huu.